Dhahiri. Unapozungumzia Simba mafanikio chini ya Fadlu Davids, Simba imekuwa mtawala katika mechi nyingi. Cheza yake Simba huwa haiwi timu ya pili katika mechi nyingi, yenyewe ndio inatawala zaidi. Ili utawale lazima eneo la kati ulishike. Alikuwa analishika Fabrice Luamba Ngoma, mwenzake Yusuf Kagoma. Fabrice Luamba Ngoma amemaliza mkataba, hayupo. Lakini Nabi Kamara amekuwa akimtumia, umri miaka 23, ni left footer mzuri sana wa kucheza kama kiungo ukabaji, kutekeleza majukumu ya kiulinzi. Anaweza pia kucheza beki tatu katika michuano ya AFCON ya wachezaji wenye umri wa chini miaka 20 23 kama sikosei, ya AFCON. Aling'ara sana na timu yake ya taifa, alikuwa anacheza namba 3 Gine. Lakini eneo la kati hapo hapo ndipo ambapo pia bado Yusuf Kagoma yupo. Alassane Maodo Kante kutoka katika klabu ya CA Bizertin kule Tunisia yupo. Ni eneo ambalo naamini ndo mtaji wa Simba katika aina ya uchezaji wa Fadlu Davids, kwa sababu Simba mara zote ni timu namba 1 uwanjani. Katika msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho namba 1 ni Simba. Ukichanganya na michuano yote, mfano ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho, ingetokea unachanganya timu gani kwenye kanzilata za CAF inafika zaidi kwa wapinzani na kufanya majaribio ya kufunga, yani kupiga mashuti. Simba ndio ilikuwa namba 1, ilikuwa inapiga mashuti 15 kila mechi. Kwa lugha nyingine, mpaka michuano inakamilika, kwa sababu zilikuwa mechi 12, yani 6 hatua ya makundi, robo finali 2, nusu finali 2 na finali 2 dhidi ya RS Berkane, Simba ilipiga mashuti 180. Unadhani kwa nini ilikuwa anapiga mashuti mengi? Ni kati walikuwa wazuri. Alassane Maodo Kante, Nabi Kamara, naona kana kwamba wanaenda kuendeleza uimara wa Simba katika eneo la kati, na mechi dhidi ya Gor Mahia ya Kenya walionyesha hivyo. Unajua Gor Mahia ya Kenya msimu uliomalizika ligi kuu ya Kenya ilikuwa ndo timu namba 2. Bingwa alikuwa Polisi ya kina Mohamed Bajaber.
Mohamed Bajaber.
Lakini Gor Mahia ilikuwa ya pili, ndio timu iliongoza kufunga mabao mengi. Sio eneo la kati Nabi aling'ara sana, Nabi Kamara. Matarajio ni kwamba wataendeleza hivi, ingawa kuna tahadhari. Nabi inaelekea kwa sababu Mwenyezi Mungu amemjalia talanta, kipaji cha kufanya mpira atakavyo, ana msuli, mpambanaji. Wakati mwingine kama nilivyoshuhudia mechi dhidi ya Gor Mahia, wakati mwingine kama ananogewa sana hivi, yes, wakishamshangilia vibe la jukwani chips, wakati mwingine anaweza akajikuta anatoka nje ya mipango ya kocha, lakini vinginevyo hilo ni jambo dogo sana, kocha anazungumza naye tu. Ni excellent mchezaji mzuri, naamini Simba bado watakuwa wanafanya vizuri eneo la kati.
Nikisalia hapo hapo kwa Simba, tuligusie pia kidogo eneo la ushambuliaji. Steven Desse Mukwala, Jonathan Sowah, lakini pia vile vile mwalimu anaonekana akimtumia pia Selemani Mwalimu. Pengine hapa kuna product yoyote ambayo inaweza kwenda kuzalishwa na ikawa faida kwa kocha Fadlu Davids kuelekea kwa msimu ujao?
Ni swala la kusubiri. Ukizungumzia wachezaji wote watatu wataja, Selemani Mwalimu katika ligi kuu Tanzania bara alicheza mechi 11, dakika 837, akapiga mashuti 18, 9 on target, akatupia magoli 6 na assist 1.
Yes.
Umeshaona? Kwa hiyo goal conversion rate yake ilikuwa asilimia 33. Nikupe tu kwa namba. Mwingine umesema nani?
Mwingine ni Jonathan Sowah.
Jonathan Sowah. Sowah alitua katika ligi kuu Tanzania bara Singida Black Stars katika mzunguko wa pili.
Raundi ya pili.
Yeye cheza mechi 14. Umeshaona? Katika mechi 14 cheza dakika 1124, akapiga mashuti 32. 16 on target, manake shooting accuracy asilimia 50, yani usahihi kupiga mashuti. Lakini akafunga mabao 13. Mabao 13, mawili ya mikwaju ya penalty. Mabao 13 katika mashuti aliyopiga 32, maana uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ulikuwa ni around asilimia 41. Umeshanisikia vizuri?
Nakuelewa sasa.
Sasa mbona hujastuka? Au ufahamu asilimia? Yaani asilimia 41 ya uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao. Hiki kimewashawishi sana wakamsajili Simba, miongoni mwa sifa zake pamoja na aina ya uchezaji wake.
Yes.
Kwa hiyo huyu ndo aina ya mchezaji aliyopo. Watu wanaweza kuzungumza mengi, mechi ya maonyesho na mhukumu mchezaji utakuja kukumbuka, kwa sababu wapo wachezaji mechi hizi inaitwa Simba Day, kilele cha wiki ya mwananchi, wapo wachezaji wanang'ara sana, afu mwisho wa msimu ndo wanaoachwa. Kwani katika mechi iliyopita Simba Day waliong'ara si pamoja na Deborah Fernandez Mavambo, yuko wapi? Lakini mechi mojawapo ya Yanga ya kilele cha mwananchi kulikuwa na Mayele, kulikuwa na Makambovic, Heritier Makambo.
Ameondoka, ametoa mkono kwa Mayele. Yes.
Ikitarajiwa Makambo ndo mshambuliaji kinara, Mayele awe msaidizi. Katika kile cha siku ya mwananchi kama nakumbuka, Makambo aling'ara sana, alipiga goli zuri tu.
Yes.
Lakini msimu ulipokuja kuchanganya, Mayele ndo alikuwa top.
Top.
Makambo alikuja kuondoka. Hivi sasa Mayele ndo mfungaji bora ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni miongoni mwa top top strikers barani Afrika. Kwa hiyo hapa nimechomekea tu kwamba hizi mechi hizi za maonyesho tusimalize maneno kusifu Kuponda unaweza ukaumbuka. Mshambuliaji mwingine umemtaja ni Steven Desse Mukwala.
Steven Desse Mukwala.
Mukwala sasa huyu katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika alicheza mechi nyingi pengine kuliko Ateba. Alicheza mechi 28. Lakini alicheza dakika chache kuliko Ateba, 185. Akapiga mashuti 37. 21 on target, kafunga mabao 13. Katoa assist 4. Kwa hiyo unaona ana shawishi zaidi. Ndio maana unaona anahusishwa na timu nyingi kwamba zinataka kuleta pesa nyingi, kwa sababu Mukwala ana takwimu nzuri katika kubadilisha nafasi kwa mabao, kwa sababu kwenye mashuti yao 21 aliyolenga shabaha mabao 13. Hawa wote kuwepo kwao ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, maana yake kuna Fadlu Davids maona. Mimi naguna kwa sababu naenda kwa namba. Neo Maema mpaka arudi Neo Maema tunayemjua, kwa sababu Neo Maema huyu atishi kihivyo. Yaani anaweza kusema hivi. Yaani Neo Maema yule yule sio Neo Maema wa msimu uliomalizika. Kwa hiyo akiwa Simba arediscover tunasema arejeshe kile kiwango chake kile. Vinginevyo mzee mzima kwa hawa vijana naokutajia unaweza kujikuta kocha Fadlu Davids hata akitaka mpange anaweza kumpanga mara chache. Hivi sasa anakimbia zaidi kichwani. Yaani ana akili sana ya kucheza. Anajua pa kusimama na nini. Lakini namba kwa mfano kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini msimu uliomalizika si na assist eneo analocheza. Umeshaona ni mchezaji mkubwa, ana wasifu mkubwa sana. Ligi ya mabingwa barani Afrika ashacheza mechi 20. Mamelodi Sundowns ya mafanikio yeye ni miongoni katika, lakini hakuwa na nafasi kubwa ya kucheza. Pengine wachezaji waliopo Mamelodi Sundowns, eneo analocheza alikuwa anacheza sana Teboho Mokoena. Kwa hiyo pia maneno hapa unaona naongea najizuia zuia hivi. Hizo nazungumza ni kwenye makaratasi. Uwanjani akipata nafasi pengine akarudi yule Neo Maema ambaye ukimtaja unashtuka kwa sababu ya kile alichokifanya. Kwa hiyo ligi ya mabingwa Mamelodi Sundowns walikwenda mpaka finali dhidi ya Pyramids. Hiyo unajua ilicheza mechi ngapi? Ilicheza mechi 4 tu. Umeshaona? Ambayo kwenye kiungo cha ushambuliaji hizi mechi 4 nadhani alicheza dakika 108. Yaani katika mechi zote 12 kuanzia hatua ya makundi. Kwa hiyo akiwa Simba apambane ili acheze zaidi, Simba wanufaike naye hasa kwa brain yake. Lakini ni eneo ambalo kocha Fadlu Davids aweze akampa nafasi tu, akawa na luxury ya kucheza bila kumthibitishia, kwa sababu hilo eneo kuna wachezaji wengi vijana watata. Naposema watata kwa nia njema.